Mtoto anapozaliwa, dunia inapata fursa nyingine ya matumaini. Katika kipindi cha miezi 6 hadi miezi 24 ndio kipindi ambacho ni kipindi muhimu sana cha ujenzi wa mtoto katika hisia, akili na mwili wake. Kipindi hiki wewe si mzazi tu wala mlezi tu, ni zaidi ya hapo. Kipindi hiki sasa ndio wewe kama mzazi au mlezi au dada unatakiwa kuwa makini sana na kuzingatia ni nini mtoto anahitaji katika ukuaji wake. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu nakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya ukuaji na malezi sahihi ya mtoto na jamii nzima kwa ujumla. Leo tutaenda kuangalia hoja nne muhimu sana ambazo zitakuwa zina ushahidi wa kisayansi, ambazo zinaangalia malezi na makuzi ya mtoto wa miezi 6 mpaka miezi 24. Karibu na tuanze. Hoja ya kwanza ni lishe bora ambayo ni msingi wa ukuaji wa mwili na ubongo. Mtoto anapofikisha miezi 6, maziwa ya mama peke yake hayatoshi kabisa. Hayamtoshelezi mtoto kwa sababu utafiti wa WHO na UNICEF umeonyesha kwamba hiki ni kipindi ambacho tunasema ni cha critical opportunity of thinking kwa mtoto, ambapo sasa mtoto hapa anakuwa ubongo wake unakuwa haraka sana. Kwa hiyo hiki kipindi ni kipindi ambacho kinahitajika sana mzazi kuhakikisha kwamba anampatia mtoto wake vyakula vya nyongeza kama vile labda uji wa lishe, unaweza ukampa samaki, unaweza ukampa mayai, maziwa mengine pia yakachanganywa kwenye vyakula vyake ambavyo vinatengenezwa na mtoto akapatiwa ili aweze kukua vizuri. Vyakula vyenye vitamini A, vyakula vyenye zinc mtoto anapatiwa ili kusudi vimsaidie katika ukuaji wake wa mwili na ukuaji wake wa ubongo. Utafiti wa The Lancet wa mwaka 2016 ulionyesha kwamba watoto wengi ambao wamekosa vyakula vya nyongeza, vyakula vya kuanzia umri sasa ule wa miezi 6, walidumaa kiakili na ukuaji wao ulikuwa ni ukuaji ambao sio mzuri. Ndugu mzazi, ndugu mlezi, hakikisha katika kipindi hiki mtoto anapatiwa vyakula vya nyongeza, vyakula ambavyo vina virutubisho, kwa sababu ukuaji wake sasa unakwenda kwa kasi, mwili unakuwa, akili pia inakuwa. Hoja ya pili ni mawasiliano ya kihisia, ambapo hapa tunaona mguso wa mzazi unajenga ubongo. Tukiangalia utafiti kutoka neuroscience unaonyesha kwamba watoto ambao wazazi wanawachekesha, wanawasemesha, wanawapenda, wanawasiliana nao vizuri, wamekuwa, yani wanakuwa na neva nyingi sana zinawasaidia katika ukuaji wa ubongo. Na tukija kuangalia pia utafiti kutoka Harvard Center on the Developing Child wanaonyesha kwamba watoto ambao wamekuwa wazazi wao wanawasiliana nao vizuri, wamewajengea mazingira mazuri, wanawasemesha hata kama mtoto asikii, yani mtoto unaona kabisa huyu mtoto hawezi kuzungumza, lakini unamsemesha, unamchekesha, wamekuwa na kiwango kikubwa sana cha ukuaji na wa ubongo, na wamekuwa wakifanya vizuri pindi wanapokuwa wanaendelea kukua. Kwa hiyo mzazi, tunakushauri kwamba msemeshe mtoto wako, mchekeshe, mpende, mfurahishe, mtengenezee mazingira ambayo ni rafiki, mazingira ambayo yatamfanya mtoto anakuwa vizuri, mazingira ambayo hayana kelele nyingi, mazingira ambayo yanamfanya mtoto hata kama kuna watoto wengine pale wadogo wadogo wanakuja wanacheza naye, wanafurahi na mtoto. Na wewe kama mzazi, wewe ndio wa kwanza kabisa kuonyesha upendo, kuonyesha mguso wa hisia kwa mtoto wako ili kumjengea neva, na unakuta anakuwa na uwezo mzuri sana wa kumbukumbu na mtoto anakuwa vizuri. Hoja ya tatu tunaangalia ni kwamba mazoezi na uchezaji husaidia sana katika kujenga mifupa na akili. Utafiti kutoka American Academy of Pediatrics inaonyesha kwamba watoto wanatakiwa wapate muda wa kucheza, wapate ule muda wa kucheza kwa sababu kucheza kunawasaidia sana katika ukuaji wa ubongo na ukuaji wa akili, na pia inawasaidia watoto katika kuimarisha mifupa. WHO pia wanashauri kwamba watoto wenye umri wa chini ya miaka 2 wafanye mazoezi angalau mara moja kwa siku, kila siku wafanye mazoezi. Kwa hiyo mzazi mlezi, mruhusu mtoto wako acheze, mruhusu mtoto atambae, mruhusu mtoto atembee kwa kusaidiwa. Unamruhusu mtoto anatembea, hapo anakuwa anaufanya mwili wake unafanya mazoezi. Usimwache tu mtoto akakaa tu ukiogopa kwamba ataumia, hapana. Mruhusu atambae, mruhusu acheze, mpe midori ya kuchezea pale, vitu ambavyo haviumizi, vitu ambavyo ni sahihi, vikombe ambavyo ni vya plastiki vile vizuri. Unamwacha anacheza kama vile anaendesha, anavisukuma. Hapo inamsaidia sana katika ukuaji wa ubongo na inamsaidia pia kuimarisha mifupa. Mwili wake unakuwa imara. Na hapo akiwa anafanya hayo mazoezi, utakuwa unaona sasa, unamkagua mtoto, unaona ni sehemu gani labda ana shida, mtoto ana shida kwenye miguu, miguu inanyooka, miguu inafanyaje, anapokuwa anatembea, anaenda vizuri au anahisi maumivu. Inakuwa ni rahisi kwa wewe mzazi kujua mtoto wako ana changamoto gani katika ukuaji wake. Hoja ya nne tunasema kwamba mazingira salama ni kinga dhidi ya ajali na magonjwa ya watoto wadogo. Tukija kuangalia watoto wanapokuwa wamefikisha ile miezi 6 sasa kuendelea mpaka miaka 2 kule, watoto wale wanakuwa wanajaribu vitu vingi na wanajaribu vitu kupeleka mdomoni kula, wanajaribu vitu kushika. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa hao watoto wadogo kuungua, ni rahisi sana kuharisha pia, ni rahisi pia kupata ajali. Kwa hiyo tukija kuangalia hata Shirika la Afya Duniani limeelezea kwamba watoto wenye umri wa kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 hapo wamekuwa sana wakikumbwa na matatizo ya kuungua, wamekuwa wakikumbwa na ajali za kuanguka, kuumia, kula vitu vibaya, na hapo imesababisha vifo vya watoto hao wenye huo umri wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo hata pia uchafuzi wa mazingira pia umesababisha hao watoto wenye chini ya umri wa miaka 5 kuharisha. Kwa hiyo magonjwa kama ya kuhara na nini yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira, mazingira ambayo sio salama, ambayo sio safi. Kwa hiyo ndugu mzazi, ndugu mlezi, hakikisha unafunga madirisha, hakikisha unaweka vitu vya moto mbali, vitu vyenye ncha kali, sehemu zenye ngazi ziwekewe vizuizi ambapo mtoto hawezi kubiringita na kuanguka kutoka kwenye ngazi mpaka chini akajigonga kwenye kichwa, kwa sababu pia mtoto anapokuwa anagongesha kichwa anaumiza ubongo na pia inamharibia kwenye masuala ya kumbukumbu. Kwa hiyo tuwe makini sana na hawa watoto wenye umri wa miezi 6 mpaka kuendelea, kwa sababu hawa watoto wadogo wanakuwa na hatari sana, wanajaribu kila kitu, wanataka kujaribu, ndio wakati wao wa kujifunza. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba tuwe makini na mazingira yawe safi na salama, na pia tuangalie wanapokuwa wanataka kula chakula, tuhakikishe wananawa mikono vizuri. Kwa mtoto wa miezi 6 hadi 12 si tu kwamba anahitaji chakula na usingizi, anakuhitaji pia wewe. Anahitaji sauti yako, anahitaji upendo wako, anahitaji huruma yako, anahitaji kila kitu kutoka kwako. Wewe ndiye mwalimu wake wa kwanza. Wewe ndiye daktari wake. Mtoto wako atang'ara kwa kukutegemea wewe. Maisha yake yanakutegemea wewe kwa kila kitu. Anahitaji upendo wako full time. Kila hatua unayochukua ya kumpikia uji, ya kumpikia chakula, ya kumuogesha, ya kumsemesha, inajenga upendo na inajenga ukaribu mkubwa sana kati yako wewe mzazi na huyo mtoto. Chukua hatua leo ya kuanza kufanya kwa upendo ili mtoto aweze kung'ara. Kama video hii imeleta, yani kama video hii imekupa kitu chochote kipya, umekiona ambacho kimeleta manufaa kwako, like, share, subscribe kwa watu wengine pia waweze kupata kitu ambacho umekipata siku ya leo. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu kila tunapokuwa tuna upload video mpya. Sisi tunakujali, tunawajali watoto, na Moyo wa Malezi ni moyo ambao unatoa upendo kwa watoto. Ni moyo ambao unamwagilizia rutuba kwa watoto wetu. Watoto ni neema, watoto ni baraka. Tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Mungu mwema akubariki, ninakutakia malezi mema. Asante.